Tuko hapa na Seneta Karen Nyamu, our mother, mtetezi ya wanyonge. Sisi tukiwa na Nyamu ya baby wa Kanairo, mtoto wa ghetto, mtoto smooth, mtoto cute.
Baby ya Kanairo. Ghetto girl.
Na sisi tumesema, unajua sisi ndo tunasema ya kwamba women rep coming 2027 ni Nyamu tunaweka hapo kwa county Mwesh.
Cute. Inshallah.
Inshallah tunakuweka hapo, tukikuweka hapo tunajua maslahi yetu itakuwa sorted.
Yeah.
Maslahi ya wamama itakuwa sorted.
Maslahi ya Gen Z
Ma-Gen Z, unajua huyu ni Gen Z, eh?
na mama
Huyu anaweza dance hadi one leg, one leg.
na wamama.
Na wamama pia.
Wakapi almost one hour.
Omosh ako nyumbani, lakini anasema ya kwamba yeye ako pale, ako pale.
Anasema ni eh? Ako pande ya one leg. Eh.
Ako tu. Yeye hata anataka iende 3.
Oh.
Yeye anasema anataka.
Eh, yeye anasema three.
So guys, mafans wangu, huyu ndio ule Nyamu na mkufianga. Ukiguza umeguza life wire. Na unajua tu Oriati Day.
Unafanya watu waniulize nimekupatia nini?
Eh.
Waambie nimekupatia nini?
Najua huyu ni mtu wangu sana. Unaona?
Na tumekutana leo.
Being that na tumekutana leo, leo ni the first time tumekutana live.
Namuonao kwa TikTok akikufa na Karen Nyamu.
Yeah.
Nikatafuta kijana.
Si eti hii sio AI ndio hii. Si unaona naweza kugonga mkono yake. Hii sio AI. So guys, mimi napenda tu Mwesh sana.
Asante sana.
Mungu azidi kumlinda. Mwesh ni mtu ukimwambia shida yake atakusort wherever she can help. So sisi tuko na yeye na Mwesh. Tembeanga ghetto wewe pia.
Nakuja. Nataka kukuja hapo Jacaranda nione vijana, tujue vile tutawapanga.
Eh, kuja ghetto. Bas. Yeah.
Vijana wasikuwa wanalia, wanainama kila saa. Tutaki vijana wainame hii Nairobi.
Yeah. Yeah. Unajua Mwesh unapata mtu ako 25 years na anakaa mtu ako 50.
Kwa sababu ya kuinama.
Ni yani uchumi imekuwa mingi na pia jua inawaka sana. So Mwesh atawatetea kwa rais. Unajua Mwesh ako kwa government. Na once ako kwa government atatumia hiyo chance kutu uplift sisi kama vijana. Tuko hapo Nyere. Mwesh, tingiza miti. Tingiza miti.
Sema two term. Tukiwa hapa bunge leo tunasema two term.
Eh.